Zangu katika Kristo na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Napenda kuwakaribisha tuweze kujifunza kwa pamoja kuhusu manabii wadogo walio katika Biblia katika makala hizi fupi nitakazowaletea. Tutaangazia matukio yaliyokuwepo kabla na wakati wa nyakati zao. Manabii hawa wanaitwa manabii wadogo sio kwa sababu ni wadogo kwa umuhimu ukilinganisha na manabii wengine. Neno wadogo linatumika kwa sababu vitabu vyao ni vifupi au ni vidogo. Manabii hawa wapo 12 ambao ni Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Zefania, Hagai, Zakaria na Malaki. Ili kuwaelewa vizuri manabii hao, tutatizama katika kipindi ambacho zama za ufalme tayari zilikuwa zimeanza kwa watu wa Israeli, yaani makabila ya kaskazini na wale wa Yuda, yaani sehemu ya kusini ya nchi. Zama za ufalme zilianza wakati wa mfalme Sauli, baadaye Daudi na baadaye mfalme Solomoni. Baada ya utawala wa mfalme Solomoni, Waisraeli waligawanyika katika tawala mbili. Yeroboamu alijitenga na jamaa ya mfalme Daudi na kuanzisha utawala wa kaskazini uliokuwa na makabila 10. Utawala huo ulifahamika kama Israeli. Ufalme wa kusini ulikuwa na makabila mawili, yaani kabila la Yuda na Benjamini. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 12 kinaelezea zaidi. Tutizame kwanza kwa utawala wa Ashuru, yaani Asiria, mnamo mwaka 850 kabla ya Kristo. Eneo la Ashuru yasemekana kwa sasa ni eneo ambalo lipo kaskazini mwa nchi ya Iraki. Mji mkuu wa Ashuru au Asiria ulikuwa unaitwa Ninewi. Katika kipindi Yeroboamu wa pili anaanza kutawala mnamo mwaka 793 hadi mwaka 753 kabla ya Kristo, wakati wa nabii Amosi, utawala wa Ashuru au Asiria ulionekana kuwa kitisho kwa mataifa mengine katika ukanda huo. Katika makala ya leo tutamtizama nabii Amosi na ujumbe wake wa kinabii aliotoa. Nabii Amosi aliishi kabla ya manabii wengine wote ambao tumeachiwa vitabu vyao. Yeye alizaliwa katika utawala wa kusini wa Yuda na akaitwa kuhudumu katika utawala wa kaskazini mnamo mwaka 750 kabla ya Kristo. Wakati huo utawala wa kaskazini chini ya mfalme wao Yeroboamu walikuwa katika kipindi kilichokuwa cha neema na fanaka kubwa, maana walishuhudia maendeleo makubwa ya kiuchumi, ambapo hali hiyo iliweza kuwanufaisha zaidi matajiri na maskini walionekana kukandamizwa kutokana na utajiri uliokuwa ukipatikana. Wakati huo ufalme wa kaskazini chini ya mfalme wao Yeroboamu walikuwa na wakati wa fanaka na maendeleo ya uchumi na usalama, lakini Amosi aliona dhahiri kwamba hali hiyo iliwafaa manabii, iliwafaa zaidi matajiri, na uchumi huo ulipatikana kwa dhuluma na ukandamizaji kwa maskini. Utekelezaji wa mambo ya dini ulikuwa wa hali ya chini sana. Katika kipindi ambacho Amos alitoa ujumbe wake wa kinabii, alionekana kupuuzwa kwa kuwa hakuwa msomi kama walivyokuwa manabii wengine waliokuwa wanahitimu katika shule au chuo cha unabii kwa wakati huo. Yeye alikuwa ni mchungaji au mfugaji au mtunza mikuyu, hivyo alionekana kupuuzwa wakati anatoa ujumbe wake wa kinabii. Tuangalie ujumbe wa nabii Amosi kwa kusoma kutoka katika kitabu cha nabii Amosi sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 3. Sikilizeni neno hili, enyi wanawake ng'ombe wa Bashani, mlioko huko mlimani Samaria. Nyinyi mnaonea wanyonge, mnaowakandamiza maskini na kuwaambia waume zenu, tuleteni divai tunywe. Sikilizeni ujumbe huu. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu mtakatifu nimeapa. Tazama, siku zaja ambapo watu watawakokoteni kwa kurabu, kila mmoja wenu kama samaki kwenye ndoano. Mtaburutwa hadi ukutani palipobomolewa na kutupwa nje, nasema mimi Mwenyezi Mungu. Ni kweli mambo haya yote yaliweza kutendeka, maana mnamo mwaka 722 kabla ya Kristo watu wote waliokuwa chini ya utawala wa kaskazini au yale makabila yote 10 yaliyokuwa katika utawala wa kaskazini yaliweza kuchukuliwa na kupelekwa utumwani katika maeneo mbalimbali yaliyokuwa yakikaliwa na dola la Ashuru au Asiria kwa wakati huo. Baada ya nabii Amos kutoa ujumbe wake wa kinabii, kama tulivyoona, aliweza kukatazwa kutoa huduma yake ya kinabii huko Betheli. Tukisoma kutoka katika kitabu cha Amos sura ya 7 aya ya 10 mpaka ya 11, mwandishi anaeleza: Basi Amazia kuhani wa mji wa Betheli akampelekea mfalme Yeroboamu wa Israeli habari hii: Amos anatuletea fitina juu yako katika ufalme wa Israeli. Hotuba zake ni hatari kwa nchi hii. Anachosema Ni hiki: Yeroboamu atakufa kwa upanga, nao Waisraeli watapelekwa uhamishoni mbali kabisa na nchi yao. Ni kweli haya yote ambayo nabii Amos aliweza kuyatabiri yaliweza kutimilizwa, maana mfalme Yeroboamu alitawala kwa muda wa miaka 22 tu na baadaye akafariki. Pia tuendelee kusoma katika hiki hiki kitabu cha nabii Amos sura ya 7 mstari wa aya ya 12 mpaka ya 15, tuone namna ambavyo nabii Amos alikatazwa kufanya huduma yake ya kinabii huko Betheli. Tutasoma kutoka katika kitabu cha nabii Amos sura ya 7 aya ya 12 mpaka ya 15. Kisha Amazia akamwambia Amosi, sasa tumekuchoka, e nabii, nenda zako, rudi katika nchi ya Yuda, ukatoe unabii wako huko, upate na ujira wako huko huko. Usitoe tena unabii hapa mjini Betheli, kwa kuwa hapa ni maskani ya ibada ya mfalme, ni hekalu la utawala huu. Amosi akamjibu Amazia, mimi si nabii wa kuajiriwa, wala si mmoja wa kikundi cha manabii. Mimi ni mchungaji na mtunza mikuyu. Mwenyezi Mungu alinitoa katika kazi yangu hiyo ya uchungaji, akaniamuru nije kuambia unabii watu wake wa Israeli. Japo nabii Amos alitabiri kuwa kutokana na Waisraeli kutenda maovu mengi mbele ya Bwana na Mwenyezi Mungu kuamua kuadhibu kwa kuwapeleka uhamishoni, bado Mungu alionyesha huruma yake kwao. Maana katika sura ya 9 aya ya 11 mpaka ya 15 nabii anaonyesha jinsi gani Mungu atakavyookoa watu wake na kuwajalia tena neema mbalimbali. Nasi pia ambao ni Wakristo wa leo ni taifa la Mungu. Mtakatifu Paulo anatufundisha katika barua yake kwa Wagalatia sura ya 3 kwamba kwa njia ya imani tunafanywa kuwa watoto wa Mungu na kuungana na Kristo. Pia tunabarikiwa pamoja na Abrahamu aliyeamini. Kuna wakati nasi pia kumkosea Mungu kwa kutenda maovu mengi kwa mawazo yetu, maneno au matendo yetu. Jambo kubwa ambalo tunapaswa kulifanya ni kukimbilia Mungu na kumwomba msamaha. Kama ambavyo Mungu aliwaadhibu watu wa utawala wa kaskazini na wafalme wao, nasi pia Mwenyezi Mungu wakati mwingine hujikuta kutuadhibu kutokana na matendo yetu tunayokuwa tunayatenda. Hivyo sisi kama Wakristo tunapaswa kumkimbilia Mungu na kuomba huruma yake ili azidi kutujalia baraka mbalimbali katika maisha yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.